Macho yake yalivojaa utanda mwekundu. Ona, ona macho yake yalivojaa utanda mwekundu. Hiyo yote ni sababu ya maumivu mwanae. Hiyo yote ni sababu ya maumivu mwanae. Hiyo yote ni sababu ya maumivu mwanae.
Ngiri, mimi nimekuja hapa haya mambo tuyamalize.
Haya mambo mbona tumeshamaliza, na nilikuelekeza jinsi gani ya kufanya.
Watu hawaishi hivyo. Ngiri, leo mimi, kesho wewe. Mbona haya mambo nataka kuyafanya makubwa?
Kwa hiyo umeamua kuja kuongea chochote unachojisikia kuongea.
Na nini bwana? Wewe na familia yako mara ngapi si mnatudharau?
Sawa, ila nakwambia tena, tumekupa siku 3 Makame au ameshafika katika mikono ya sheria. Sasa wewe fanya unavyofanya.
Mimi sipo tayari kufanya hicho ambacho unataka. Kama wewe unajiamini na mimi najiamini vile vile. Wewe nani bwana usiyekubali kusikiliza watu? Unadhani kuna mtu atakaye kusikiliza huo upuzi wako na upumbavu wako unaongea? Makame kashafariki muda mrefu, muda mrefu Makame kashafariki. Kwanza uliona wapi maiti kutia mimba eh? Uliona wapi maiti katia mimba? Eti na kama wewe unajiamini kwa sababu eti ni familia ya Mzee Ngiri, hata mimi pia natokea familia ya Mzee Njiwa. Unavyotaka, yani unavyotaka, vyovyote vile unavyotaka na mimi nataka. Uniambii kitu na mimi nataka vile vile. Unataka unaleta mambo ya kipumbavu pumbavu, mambo ya kijinga bwana. Baki na upumbavu wako. Nadhani mimi nakuogopa. Mimi sikuogopi, mimi sikuogopi kwa lolote lile. Mambo ya kijinga hapo tunachafana sasa hivi.
Ana kipawa. Naona umekuja muda mwafaka.
Ndio. Zote shida tu ambazo zinasababisha tu hivi.
Mimi naomba nikuondoe shaka. Tunakwenda sehemu sahihi. Na wakati umekuja tayari umeshajiandaa. Twende zetu.
Shika. Shika hivi vitu. Na huu ndio muda sahihi wa kumkata jongoo kwa mdomo. Unaiona hii nazi? Sasa hiyo nazi inahitajika kupigwa. Inahitajika kupigwa kwenye njia tatu. Na muda wa kuipiga hiyo nazi iwe ni saa 6 kamili za mchana.
Wakati jua litapokuwa limesimama katikati ya dunia, hakikisha asije akakuona mtu hata mmoja. Hiyo inahitajika kwenda kuizika chini ya mlango nyumbani kwa kina Kidole, na hayo mafuta utatumia kujipaka ili kuepusha macho ya wanadamu asije akakuona. Lakini dawa unahitajika kuanza nayo ni hiyo ya kwenda kuzika nyumbani kwa kina Kidole. Sawa?
Mjomba, mimi siwezi kufanya hivyo. Mimi naogopa.
Mjomba, ngoma hii haina mkongwe na vita sio kunywa uji. Unatakiwa kuwa mkakamavu ili kumshinda adui yako. Unadhani mimi au sisi tungesema hatuwezi hivi ungefikia katika huo umri ambao umefikia? Hayo ndiyo majukumu, na ukisikia kubwa ndio huu.
Ni sawa mjomba, lakini
Lakini nini? Unadhani mimi nikikamatwa nikienda kwenye mikono ya sheria, wewe unaweza ukakidhi mahitaji ya mamako? Ukakidhi mahitaji yake? Kuna muda mjomba, unahitajika kufanya maamuzi yaliyokuwa magumu ili kumuondoa adui. Sawa? Tena ulifanya hili kabla ya kupata hichi chakula kinachoandaliwa na wewe mwenzio Kumbukani.
Sawa. Lisilobudi hutendwa.
Subiri. Unadhani ni sahihi kwa hicho unachokifanya? Hakuna haja ya kufanya siri tena. Wewe uweke wazi tu kwa hii ndoa haipo tena.
Kaka, mimi siwezi kuwajibu hivyo hali ya kuwa kila kitu ameshakamilisha na mpaka harusi imeshapangwa. Kama kweli anamtaka Kidole, harusi basi inafanywa tu hivyo hivyo. Ila Akubaliane na matatizo aliyokuwa nayo, asimpende kwa raha tu. Hivyo.
Hivi unadhani kila mtu anaweza kubeba matatizo ya mwenzake?
Kidole. Kidole. Kidole.
Kidole.
Kidole. Kidole.
Kidole.
Kaka, nini mbona mimi sielewi?
Kidole.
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 Kaka, kuna matatizo gani? Kidole.
Mimi mwenyewe sielewi. Tumpeleke ndani basi.
Kidole. Kaka.
Kama itakavyotawanyika nazi hii na kesi yetu ife isikuweko tena mahakamani. Tayari mjomba.
Hakuna mtu yote aliyekuona?
Ndio.
Sawa. Tunafanya haya ili kuondoa matatizo ya Makame. Na kesho kuna sehemu nahitaji twende tumpeleke mama yako kwa ajili ya matibabu.
Sawa.
Basi sawa. Acha mimi niende nyumbani na wewe ubaki hapa kwanza, sawa?
Sawa mjomba.
Nitakufanya nini Kavera?
Nataka nimpigie simu mjomba ili nimweleze kilichomtokezea kidogo.
Hapana. Kwanza usimpigie simu mjomba. Wacha tumwangalie hii hali yake mpaka jioni. Ikiwa haijakaa sawa ndipo tutamtaarifu mjomba.
Sawa.
Kwanza tukampatie dawa mgonjwa.
Msongo mawazo kichwani, najaribu fikiri la moyo hautaki. Sipo huru, nateseka peke yangu, jibu